Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza mafunzo hayo katika chaneli yetu ya Kanyankole TV, ni kukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video zetu katika chaneli yetu ya Kanyankole TV, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali ambayo yatakuwa yanapostiwa katika chaneli yetu ya Kanyankole TV. Leo nimeweza kusogezea nyege za mumeo hutolewa kwa utundu huu. Kuna sehemu ambazo unatakiwa kuweza kuzifanya ili mwanaume aweze kumtoa nyege zake. Tufahamu kwamba kila mwanaume ana sehemu ambazo zina nyege zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba unaweza kuzitoaje hizo nyege za huyo mwanaume, na pia tuweze kufahamu, yani ukijua utundu wa kumridhisha mwanaume kitandani, basi tarajia ndoa yako kudumu zaidi. Usipofahamu sehemu ambazo zinaweza kumuondoa mwanaume nyege, basi fahamu kwamba ndoa yako ni rahisi kuweza kuvunjika. Kwa hiyo nitaweza kusogezea hatua tano za kumuondoa nyege mumeo ambazo unatakiwa kuzifahamu kwa undani zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu ni hatua gani ambazo unatakiwa kuzifuata ili uweze kumuondoa nyege. Kwanza kabisa, kila mwanaume huonyesha ishara fulani pale anapokuwa na hisia kali za mapenzi. Sasa wewe mwanamke unatakiwa kujifunza kutambua pale mpenzi wako anapokuwa amebanwa na nyege. Baadhi ya watu wengi au baadhi ya wanaume wengi wanapokuwa na hisia, kuna vitu mbalimbali ambavyo huwa wanavionyesha. Mfano katika uume huwa unadinda, pia anapenda kupapasa. Kwa hiyo unapomwona mwanaume anakupapasa kila mara, basi fahamu wazi kwamba huyo mwanaume ana hisia ambazo zimemkaba. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujiongeza ili uweze kumuondoa hizo hisia. Na pia namba mbili, kila mwanaume ana sehemu fulani ambayo ina hisia za kali zaidi za mapenzi na huongeza nyege akiguswa. Kila mwanaume kuna sehemu ambazo ukimpapasa au ukimshika lazima apate au uweze kumpandisha zaidi hisia. Mfano kuna mwingine chuchu, kuna mwingine uti wa mgongo, kuna mwingine korodani, kuna mwingine kunyonya mboo. Kwa hiyo kila mwanaume kuna sehemu ambazo au ukimpapasa lazima aweze kupandwa na nyege zaidi. Namba tatu, hakikisha uwapo naye kitandani basi unafanya utundu wa ziada kwa kunogesha penzi lenu. Utundu ni muhimu zaidi. Unapokuwa katika swala la kufanya tendo la ndoa, hakikisha unaongeza utundu mbalimbali ambao utaweza kumfanya mwenza wako kuweza kuburudika na kujua wazi kwamba wewe ni mwanamke ambaye unajua mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi au ni muhimu zaidi kuweza kufanya hivyo ili mwenza wako aweze kusisimka zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo unatakiwa kuweza kuifanya kwa wewe mwanamke unayenisikiliza ili mahusiano yako yaendelee kudumu zaidi na pia ndoa yako idumu zaidi, kwa sababu unapofanya hivyo unafanya mwenza wako kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni lazima uweze uitumie ili mwenza wako aweze kufurahia zaidi na kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo unapoifanya hiyo basi itaweza kumfanya mwenza wako kuweza kupagawa zaidi, na pia hakikisha unabadilisha kila siku staili mbalimbali, unaweza kumfanya mwenza wako aweze kusisimka zaidi. Kwa hiyo ina umuhimu au kuna haja ya kuweza kubadilisha staili kila wakati ili mwenza wako aweze kufurahia zaidi mapenzi yenu. Na pia hakikisha unasubiria akojue mwenyewe, usimharakishe mpenzi wako na kutaka amalize zaidi. Kuna watu ambao unakuta wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa wanalazimisha waume zao waweze kukojoa haraka. Fahamu kabisa unakosea kufanya hicho kitu, utapelekea mwenza wako aweze kuwa na chukia kwa kile ambacho unafanya tendo la ndoa la kumlazimisha mwanaume aweze kukojoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba harakisha, yani mfanye mwanaume mpaka yeye akojoe. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ni muhimu sana kuweza kuifuata ili nyote kwa pamoja muweze kufurahia zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia namba ya mwisho au namba tano, unapokuwa katika tendo la ndoa sio muda wa kudaiana ahadi au kuombana ahadi. Usianze kuomba pesa wakati wa kufanya mapenzi. Mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa hautakiwi kuombana zawadi au ahadi ambazo mwanaume alikuahidi, kwa sababu wakati huo mnakuwa mnashughulikiana au mnakuwa mnafanya tendo la ndoa. Nikukumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video zetu katika channel yetu ya Kanyankole TV, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mafunzo mbalimbali katika channel yetu ya Kanyankole TV. Asante kwa kunisikiliza na karibu tena.